Kabla ya kuanza kusoma mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuna wimbo huwa tunaimba. Naomba kale usituimbe au mshaitupa Kwaresima huko. Ngoja kwanza, mmeanza rasmi au mnafanya zoezi kwanza? Lakini ningependa ile Kristo alijinyenyekeza. Mauti, mauti ya msalaba. Kristo. Ndugu zangu, maneno hayo ya kwenye wimbo labda pengine huwa tunayaimba hasa hasa siku hiyo ya Ijumaa Kuu, na tunamwachia Kristo, hayatuhusu tena. Kwa bahati mbaya ni kwamba pengine tunaposikia wakati huo hatusikii tena hizo nyimbo mpaka napokuja mwaka mwingine Kwaresima nyingine. Lakini hayo ambayo Kristo alionyesha kuwa ni maisha tunayopaswa kuishi, Mtume Paulo baadaye kidogo anaonyesha watu hawakuyabeba hayo kutoka katika maisha ya Kristo mwenyewe. Huo unyenyekevu. Ndugu zangu, katika sehemu tulioisikia ya waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Mtume Paulo haongelei sehemu nyingine yoyote, anaongelea juu ya kusanyiko takatifu. Na hili ni kusanyiko takatifu kanisani. Lakini Mtume Paulo tena anaongea kwa maneno yanayobeba ukali. Anauliza ni wasifu, anasema wala si wasifu. Niwapongeze eti kwa sababu mmekuja hivi kwa wingi. Mtume Paulo anasema wala siwapongezi. Kwa sababu gani? Kila mmoja ama wengine kati yetu wamekuja kimajigambo, kwamba kuna wengine katika kuja kutoka nyumbani ni wazi kwamba walikuwa wakiendeleza mtindo wa karamu ile ambayo Kristo aliwafanyia mitume siku ile ya Alhamisi Kuu. Ni wazi kwamba ni karamu hiyo ambayo tunaiendeleza katika adhimisho la misa takatifu hapa altareni. Lakini pia ishara hiyo na mitume waliwafundisha wafuasi idhihirike katika maisha ya kawaida. Na hivyo walipokuwa wanakuja kanisani, watu walibeba vyakula, vinywaji. Ndio maana katika hili somo nasikia wengine wamelewa. Unakuja na mzinga wako wa konyagi, unaketi hapo, unaanza kunywa. Anayekuja na pilau yake anakaa hapo, anaanza kula. Yaani kila mtu anakula alicholeta. Na sasa lile kusanyiko likawa la majigambo. Kila mmoja anaonyesha ufahari wa vyakula, anaonyesha ufahari wa vinywaji. Kumbuka kama tukiwa wadogo, zile safari za kwenda kijijini, napokuwa kwenye basi, hakukuwa na hizi hoteli za kusema mnakula njiani. Nakuta mnafunga chakula kutoka nyumbani, unaketi hapo, mwenzako hapo anafungua sufuria lina kuku, yani wewe unakula harufu tu. Atafungua, atakula, inapobakia kidogo unachungulia, unadhani atakupa, anafunika, anakuja kukuumiza baadaye tena. Na ndivyo walivyokuwa wanafanya kanisani. Kanisani kwamba mimi nimekuja na familia yangu na watu wangu na uwezo wangu, hapa pembeni kuna mwingine hana chochote tena. Basi hawa wanakuwa wameshakula na kunywa, kwa sababu hawa walikuwa ni watu wana uwezo na wanakuja mapema kanisani. Wengine walikuwa wakibaki kufanya kazi, watumishi, na wanakuja kanisani kinyonge, kwa sababu wanajua wanakwenda kuambulia harufu, na wala hawakuwajali na wala hawakuwafikiria. Ndiyo Mtume Paulo anakemea hilo kusanyiko tena kwa ukali. Ndugu zangu, tuna watu wamesoma zaidi ya wengine kati yetu. Sina shida na hilo, na ni kweli na ni wazi. Kuna wengine wana PhDs, kuna wengine wana masters, wengine wameishia level ya undergraduate, wengine walifukuzwa shule, wengine wakaacha kusoma. Kati yetu hizo tofauti zipo. Kuna wengine wana umaarufu na kukubalika zaidi na jamii kuliko wengine. Huo ni ukweli ambao upo. Kuna wengine kati yetu wana mafanikio zaidi ya kiuchumi kuliko wengine ama biashara. Hiyo ni hakika na ipo hivyo na tupo hivyo, na wala sina mgogoro na hilo, na tunapaswa kuelewa hilo na tunapaswa kukubali hiyo. Kuna wengine wako more talented kuliko wengine, wenye vipaji zaidi ya wengine, na iko hivyo na ni ukweli huo. Sababu maandiko pia yanatuambia Mwenyezi Mungu amemjalia kila mmoja kwa namna yake. Kuna wengine washauri wazuri kuliko wengine kati yetu. Mtu mwingine unamwendea na shida anakushauri, unatoka pale unaona mwanga. Mwingine anakushauri ukitoka pale, yani matatizo mara mbili kabla hata hujapata ushauri, na hata hujui sasa anakuelekeza wapi. Iko hivyo na tuko hivyo. Kuna wengine hata tukikaa katika kuchangia hoja, Utaongea na tutaona tu umetupotezea muda. Unatoa mifano mingi, unaongea sana, lakini hatimaye mmoja anakushika shati anakuambia, "Brother, keti tu. Maana mpaka sasa umetumia nusu saa hata hatujaelewa unataka." Ndio maana utakuta mwenyekiti anasema, "Sasa tuambie unataka kusema nini?" Unajua ukiambiwa hivyo ulikuwa unapuyanga tu. Kuna mwingine looks more beautiful than the other, more handsome than the other. Iko hivyo. It is the fact. Kuna mwingine anajua kuburudisha. Kiangalia mpira wanavyocheza, unaona mpira ni burudani. Mwingine anacheza mpira unaona kama yuko kwenye vita. Unamwangalia Messi, you are enjoying the game, entertainment. Ronaldinho, you are enjoying the game. Unamwangalia Chama, you are enjoying the goals. Mwingine kama yuko vitani anarusha tu mawe, pu pu pu, mara goli, hata you don't enjoy. There's no problem with that. Lakini tatizo ni nini katika hizi tofauti zetu? Wale ambao wanajiona, yule ambaye anajisikia anajua zaidi ya wengine. Unajisikia na unataka watu wakuone maarufu kuliko wengine. Unajisikia na unataka watu wakuone you are more handsome, you are more beautiful kuliko wengine. Unajisikia na unataka watu watambue na unataka watu wakuone you are more learned than others at any cost. Unajisikia na unataka watu watambue kwamba wewe una mafanikio makubwa katika biashara na kiuchumi, na ukiwadharau wengine. Ndugu zangu, hilo ndilo ambalo anakemea Mtume Paulo. Nini fundisho tunalolipata hapa? Ni huu wimbo ambao tumeuimba. Kristo alijinyenyekesha hata mauti, mauti ya msalaba, ambaye hapo awali alikuwa yu namna ya Mungu, lakini kule kuwa sawa na Mungu si kitu alichoona cha kung'ang'ania. Akadharauliwa, akatengwa, akateswa, akasulubishwa, akafa kifo cha aibu msalabani. Alitoa hali yetu ya binadamu kuwa sawa na sisi, na watu wa kawaida hawakuona umungu wake. Lakini pale msalabani, tena katika dharau ya msalaba, yule akida anasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Jinyenyekeshe, jishushe, kuwa mtu wa kawaida. Uzuri wako, uhandsome wako, utajiri wako, vipawa vyako, elimu yako itadhihirika, haitojificha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuja. Jishushe, havitojificha, vitadhihirika. Huhitaji kujionyesha kwa mabavu na umaarufu kuwa wa pekee. Katika maisha ya kawaida, vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia vitadhihirika na vitawafaidia wengine. Kuna wakati fulani hapa tulisema baada ya misa asubuhi, Basi kutakuwa na chai, tunywe chai wote hapo nje, na mchana chakula. Kwangu ilikuwa ni fundisho kubwa kutoka kwenu kwamba mtu anajisikia kwenda kuchukua kikombe cha chai, kusimama kunywa na kuzungumza na wengine asiowajua. Hilo ndio kanisa, kwamba sio shida kwake, wala hakuwa ana shida na hicho kikombe cha chai, lakini ni lazima ujue uko katika mazingira gani. Ndugu zangu, when you come to church, empty yourself. Ukija kanisani, empty yourself. Away with your political position, away with your cheo ulichonacho uko kazini. Weka mbali elimu yako, weka mbali umaarufu wako, weka mbali utajiri wako, weka mbali kujulikana kwako. Unapokuja kanisani, jiweke sawa na wengine. Ukija kama vile unakuja kwenye steji kwamba wewe ni maarufu na wa pekee, basi utatoka kanisani kama Miriam Odemba anavyoshuka jukwani. Lakini ukija katika hali ya unyenyekevu kwa mfano wa Kristo mwenyewe, utatoka hapa kanisani, you will not look gloomy. Utasalimia yeyote anayekuja mbele ya uso wako. Hutoshuka ngazi pale na kupita tu watu. Utasalimia hata mtu mmoja wawili usiowajua. And that is a blessing. Na Mwenyezi Mungu anakuinua. Kwa hiyo ndugu zangu, Ekaristi takatifu tunayoabudu na kushiriki imjalie kila mmoja wetu kuungana na mwingine. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.